Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Baba wa mbinguni, sijaona kama wewe. Baba yetu, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Watupenda tena watulinda. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Watulinda Baba, watupenda Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa yetu, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuinua, tunakutukuza. Hakika Mungu unatupenda, mfalme wa mbingu na nchi. Tazama, tumekuona tena, umeturudisha hemani mwako, mfalme wa mbingu na nchi, kwa ajili ya kukuabudu wewe na kukusifu na kukutukuza. Tunakuinua, tunakutukuza, maana Yesu unastahili sifa, unastahili kuabudiwa. Tazama, ni jioni njema ya jua kupunga ambayo tena umetuwezesha Mungu wetu. Baba, umetupa uzima, umetupa afya, ndio maana tuko mahali hapa Mfalme kwa ajili ya kukuabudu na kukusifu. Zama zaidi yote tunahitaji uweza wako na nguvu zako. Naalika uwepo wako wa Roho Mtakatifu kashuke mahali hapa, Mfalme wa mbingu na nchi. Nahitaji tukakuone tena kwa jinsi ya tofauti, tukakuone katika kusifu, katika kuimba, Mfalme wa nchi, katika mahubiri. Zama tunahitaji nguvu ya Roho yako Mtakatifu, maana pasipo wewe hatuwezi kitu chochote. Nahitaji ukatuwezeshe, Mfalme wa mbingu na nchi. Baba, tazama tunajikabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Amina. Haleluya. Karibisha kiongozi wa sifa, karibu.
Haleluya. Haleluya. Amina. Basi nikuombe ufunike macho yako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya sifa. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Jehova Mfalme kwa ajili ya jioni njema ya leo ambayo wana wako umetupa tena kibali na Kuwepo hemani mwako. Tazama Bwana Yesu, wakati huu tunakwenda kuianza ibada yetu ya sifa. Tunakusihi ukaanze pamoja nasi na pia ukamalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunajikabidhi sasa mikononi mwako kupitia jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Amina. Haleluya. Tunakwenda kusikiliza waimbaji. Tutaanza na kwaya ya Ebeneza wimbo mmoja, watamalizia ushirikiano wimbo mmoja. Karibuni waimbaji.
Tena mteteni aliyefiwa, tena wakumbukeni, wapeni hisani, na Bwana Mungu. Tanzania tegemeze yatima, tena mteteni aliye mjane, oh, wakumbukeni, wapeni hisani, na Bwana Mungu. Kweli ni haki yake, tena ni haki yake. Tena ni haki yake. Jamani, kanisa kumbuka yatima. Hii ni haki yake. Yatima. Tena ni haki yake. Inayekupendeza. Tena ni haki yake.
Mungu kwa makofi kwa ajili ya sifa. Amina. Basi niulize kama kuna mtu ana ushuhuda, nyosha mkono nikupe nafasi. Amina. Haleluya. Basi nitamkaribisha baba yetu mchungaji, karibu.
Bwana asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kutupa nafasi nzuri ya kurudi hapa jioni. Tuliojaliwa kurudi, karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Amen. Na tumerudi wengi na wengi hawajarudi. Tuombe kwa matoleo yetu. Bwana Yesu, ninakuja kwako Bwana, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo, nifinyange, nifinyange, nifanye kama upendavyo. Tuombe. Baba yetu Mungu, asante kwa wema tena. Mtumishi wako amesimama mbele zako leo tena Mfalme, kukutolea wewe Mungu wetu sadaka hii ya zaka, na wengine wetu Mfalme wamekwisha toa katika chombo chako. Baba, tumeweka hazina kwako, tunategemea kuona mkono wako tena Mungu tusaidia kuvuna vile ambavyo tumepanda. Bariki mtoto wako e Bwana kwa juhudi hiyo, na Bwana mtakabali katika maisha yake, piganie katika mambo yote mazuri, mshindie katika mambo yote magumu kwake. Nakushukuru Mungu uliyetupa agizo hilo. Asante kwa kutupa nafasi ya kulitenda siku ya leo. Nisema tukukumbuke siku hizi za wakati bado haujaja ule ambao hatutasema tuna furaha, maana wakati unapita na kila jambo umesema lina wakati wake. Asante kwa wakati huu wa jioni Bwana ambao umetupa neema kuona Mfalme. Narudisha shukurani nyingi kwako Mfalme, nakushukuru sana Bwana. Sadaka zetu tulizozitoa kwako Mungu, naamini zitafanyika ukumbusho mbele zako Mungu, kutukumbuka katika mengi. Bariki wanao katika jina la Yesu, amen. Amina, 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 amina sana. Asubuhi tulikuwa tunaangazia habari ya roho saba za Mungu na au uzuri wa Yesu. Kwamba huyu Yesu Bwana alimpa roho muhimu katika maisha yake, na hizo roho ni sehemu yetu pia sisi, kwa kuwa tumempa Yesu maisha. Na tukasema kila mtu ajithibitishe mwenyewe, aone kweli anamfanania Kristo au ana imani nyingine ya kwake. Tukaishia roho gani pale kufafanua kidogo? Na roho ya ushauri eti. Inayofuata roho gani? Roho gani inayofuata?
Roho ya uweza.
Bwana asifiwe sana. Kufundisha ni kuzuri. Anasema tukijifunza jambo moja kwa wakati mmoja ni zuri kuliko kuwa na mambo mengi, japo tunaweza kuwa na mengi.
Sasa tunayo mengi kweli ya kusema, lakini kwa sekunde chache tuko kwenye ile roho ya uweza. Tunaposema roho ya uweza, tunazo tatu tu pale, si ndio? Unaitafakari vipi? Karibu.
Baba samahani, kwenye roho ya ushauri haukutupa kifungu au mimi ndo sikusikia?
Naam?
Kwenye roho ya ushauri haukutupa kifungu cha kuandika huku mbele au mimi ndo sikusikia?
Neno la Mungu eti. Neno la kuweka pale mbele. Naenda kutafuta kwenye Biblia.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunapenda kuweka na vifungu pale, kwa kweli ni muhimu sana. Hata hizi zinazokuja, hata vifungu sijaweka baba, samahani, sitaweka tena, taweka tena. Roho ya uweza. Hii roho ya uweza ndio nikatamka pale, akasema Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anifanyie nini? Anitiaye nguvu. Andiko hili liko kitabu gani? Katika Chemsha Bongo. Filipi ngapi? Wewe Chacha ongea chapu.
Wafilipi 4 mstari itakuwa nimesahau hapo.
Baba anataka vifungu apate. Bwana asifiwe sana. Si uchunguze Chacha. Ni unajua ukitaka kuendelea vizuri katika imani hii ya wokovu, wapendwa, ni lazima kujua vile Mungu ambavyo ametukirimia. Inatakiwa kwa sehemu ya maisha yetu. Namsubiri Chacha anaangalia pale, lakini wakati naendelea kuizungumza kidogo, unajua mambo ya Mungu. Naam. Naam. Haya, Wafilipi 4:13. Jamani, andike pale kifungu. Wafilipi 4:13. Filipi 4:13. Soma mmoja wetu.
Nasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Sasa ile kitendo tu cha kwamba huyu alisema ninayaweza mambo yote. Anaposema naweza mambo yote, maanake kuna mwingine hawezi. Sasa kule kitendo cha kuweza mambo hiyo ni nini? Ni roho. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nini? Nayaweza mambo yote. Hiyo ndio hali ya mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anasema ninaweza. Wanaweza kukupanga kwamba sasa Bwana, kesho utahubiri mkutano wa nje. Nisikilize kwa makini. Wameandaa vyombo pale jukwani, safi kabisa. Mkutano unaambiwa kwamba sasa wewe utatakiwa kesho uhubiri. Majibu yako yanaweza kuwaje? Kama leo tungesema hata tukuinue hapa uje hapa sasa hivi, uje uhubiri mara moja hapa, majibu yako yangekuwaje? Umeona hapo eh? Lakini mtu wa Mungu anasema humu ndani nina roho wa uweza, naweza. Mkutano mmoja uliandaliwa mkubwa wa mhubiri wa kimataifa, na yule mhubiri naye akahubiri siku ya kwanza, ya pili na hizo zinazoendelea. Lakini siku moja akasikia sauti inamwambia, leo sasa wewe usihubiri, ila tule binti yule pale ndio mpe ahubiri. Na yeye hakuambiwa hata kwamba baada ya dakika chache utaitwa hubiri. Hamna, alikuwa naye kwenye mkutano aruka. Baada akamwambia, wewe njoo, ndio wasimama hapa kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Mkutano umejaa.
Crusade kubwa. Jamani, mniambie kama tu hapa tunakupangia kipindi kwa bwana utahubiri kesho, basi unaenda nyumbani unaanza kitabu cha Mwanzo kufungua, unaenda mpaka cha nani? Cha Ufunuo. Alafu unaona yote kama vile hayaeleweki. Unatuliza mpaka Roho wa Mungu akunong'oneze. Wale wanaosoma wakitafuta matabu anarudika huku rundo, huko rundo, huko rundo. Wakati sitakupa tu dakika 45 za kuhubiri. Lakini matabu mengi hapo, matabu mengi, matabu mengi. Anasoma hili anakuta bado hajaelewa, anaweka pembeni, anasoma hili. Lakini ifahamike kwamba wewe hata kama watasema haya simama sasa hivi, japo kujiandaa ni muhimu, simama sasa hivi. Biblia inasema muwe nini? Tayari. Uwe tayari. Wakati huo unaona kama hufai, uwe tayari. Ule unaokufaa uwe tayari. Wamekupa jiandae tayari. Amehajakuwa jiandae uwe tayari. Ule nayaweza, kwa sababu ndani ya mtu huyu iko roho ya kuweza. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Hakuna roho ya kushindwa kwamba atafika hapa katika kuhubiri kwake basi akashindwa. Sasa hiyo ndio hali inayolalia kanisa watu wengi. Yaani yeye hawezi. Hawezi. Mungu anawaita wengi mkafanye kazi ya Mungu. Ah, mimi siwezi, uchungaji siwezi. Uchungaji siwezi. Mungu anakunong'oneza utakuwa mwimbaji na wenzako kwaya. Siwezi mimi. Kwanza siwezi, muda sina, siwezi mimi hivi na hivi, siwezi mimi. Kwa hiyo roho ulionayo ipi? Au mtu anakuwa na roho ipi? Ya kwamba maombi ya kufunga kutokula subuhi mpaka 12 mwingine duniani kule hawezi. Na sasa hata muokofu baada ya kuokoka pia na yeye kanisani na yeye masaa 12 pia nani hafanyi nini? Kufunga masaa 24 kule nje, kushinda bila kula, bila kunywa, bila kufanyaje, hawezi. Na wakanisani na yeye eti na yeye kufunga saa 24 na yeye hafanyi nini? Hawezi. Nini tofauti yetu? Nini tofauti yetu? Jaribu kuona kumbe mimi naweza kuwa tabia gani? Tumesema roho ni nguvu inaongoza tabia fulani. Tunaweza tukawa na waumini wasioweza, lakini roho hiyo sio ya Yesu. Anasema mtumishi, hapa naweza. Wanapoona utashindwa wanashangaa unaweza. Hapa hapakaliki hapa, hapa hapakaliki hapa, hapa hapawezekani hapa, hapa watu wezi, hapa tulishindwa wengi, hapa pametushinda, hapa panasumbua, hapa hapako vizuri. Unasema hapa patakaa vizuri. Ujue ni hivi kwamba wanadamu wote walioumbwa na Mungu kabla ya Adamu na Eva, kama walikuwepo kule, walishindwa tu na Ibilisi. Amekuja Eva na Adamu katika bustani ya Mungu, walishindwa na Ibilisi, tukauzwa tukawa mateka. Akaja Yesu mwenye roho ya uwezo, akasema amekuja kiumbe mwingine mtu, na hakikisha pia na yeye na mgripu wanageuka, anafanana na Adamu na Hawa. Si alimfuata akamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, si ndio? Sinakumbuka. Kwani alikuwa anatakaje? Taka tunaye amgeuze kama mwana. Aliweza? Aliweza? Alishindwa, si ndio? Alishindwa. Malaika wa mbinguni wakaja wakamtumikia, kamtia moyo. Hiyo ndio Yesu. Kila mtu wa Mungu ujithibitishe kwamba ninaweza. Tuko pamoja.
Jaribu kuangalia jinsi ulivyopiga vita vizuri vya imani, jinsi mwendo ambavyo umeulinda masafa aliyotoka. Sasa wewe ni chombo tujifunza juzi cha Mungu. Tunaonywa kuingia kiburi kwamba niliweza mimi, ukuweza wewe. Yule Roho wa Mungu ndani ndiyo alikuwa anafanyaje? Anakuwezesha. Ndio inakuja neno, tunaweza mambo nao na hayawezekani kwa sababu ndani mwetu yupo anayefanyaje? Anayetuwezesha. Na kama akiondoka huwezi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hizi roho zinaweza kuondoka, zinaweza zikafa. Sasa ikifa unawezaje tena? Huwezi. Kwa hiyo roho ya kuweza, unaweza kuvumilia mambo. Mwingine hawezi kuvumilia hizi. Si jamani? Kuna majaribu kwenye imani hii, watu wanaokutana naye, lakini mtu anaweza kuvumilia hayo majaribu. Kuna magonjwa mnapitia, si ndio jamani? Yanajitokeza duniani. Lakini pamoja na magonjwa yale mtu anaweza kwamba katika magonjwa haya au katika changamoto hii siwezi kutafuta mlango mwingine. Mimi najua Mungu anaweza na mimi nafanya nini? Naweza. Au sivyo?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine anashangaa haya maisha hayo, huyu anaishije? Huyu anawezaje? Yeye huyu anawezaje? Sisi tunaye roho wa uwezo, wa uweza ndani yako ndio yule. Na kwa hiyo sasa nilikuwa hapa nafikiria hizi roho zinawezaje zikawa moto moto ndani ya mtu. Hii ni swala la kujiuliza. Tunajiongelea roho. Je, zinawezaje kuwa salama ndani ya mtu? Ndani ya mtu zinaweza kuwa salama kwa maombi, ndani ya mtu zinaweza kuwa salama kwa kuhudhuria ibada kama hivi, ni unazipalilia zinakuwa moto moto. Wanaosema mimi bwana nitaanza tu kuishi vyovyote. Mungu hana hasara. Yaani Mungu kumwacha mtu ni sekunde tu. Hakuacha, kwani wewe ni nani? Sisi ni akina nani? Wacha tu. Alisema wale wananiheshimu na dumu kama nawaheshimu. Wale watakaonidharau na wenyewe watahesabiwa si kitu. Kwa hiyo hizi roho zipo kwa walio tayari. Kama mtu hayuko tayari, zinaweza zikaondoka zikamwacha kama kopo tu. Kwa hiyo mtu wa Mungu anaweza kila kitu, habishi. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani sikia, tazama. Kila kitu kilichoko mbele yako unasema ili mradi kipo kwenye usawa neno la Mungu, kiwe chepesi au kigumu, unasema hiki nafanyaje? Hiki nafanyaje?
Naweza.
Nikutie moyo, siku yoyote akupa huduma yoyote popote, usiseme mimi siwezi. Sio wewe unayefanya. Mimi ni mwalimu, wakinipa kuhubiri nje na wakati wa injilisti wanasomaga tu mstari kimoja, basi tu anachachamana hicho hicho. Sasa mimi natakuwa na maneno mengi, nichukue Yohana, nichukue pale Nahumu, nichukue Habakuki, nije nimguse Sefania, nimguse Mathayo, ndio nahubiri. Hiyo isikusumbue. Na wewe kasome huo. Alafu wape Biblia wakabidhi. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe wape Biblia wakabidhi. Halafu anza tu kuzungumza. Tuone kama hutaweza. Wanashangaa watu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hapa mwisho nitawaita, tunamwambia mtu msitari unataka unihubirie hapa kwenye madhabahu ndogo. Muda unaokuja mbele. Sikia nikwambie, siku wewe sikia nikutii, mwambie sawa. Kama unapata ushauri, wanavaaje wanaosimama kwenye kuhubiri nje? Na wewe vaa, sio kama unakuja unafunga vitenge, ukifanya hivi kinapuruchuka. Sio, unataka uvae, pige kama ni nguo ya band ya kaa vizuri. Ukisimama wewe hesabu kwamba humu ndani sio mimi, yuko mwenyewe. Sema mimi. Unaanza kutamka. Hakika utamwona shetani anavyopigwa chini. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini leo zimejaa roho nyingine kwa watu. Hivi Panga hapa mikutano tukasema mama soka hapa simama. Mwingine mbishi hata kufungua tu ibada ya vyama vyenu mkikutana huko siwezi. Imba wimbo wa kuabudu siwezi. Sasa wewe mshirika wa namna gani? Hebu niambie. Tuongozee tenzi siwezi. Katembelee mpendwa, tunaona anasuasua nyuma, tunakutuma wewe nenda, siwezi. Wagonjwa wanaumwa, jirani zako weke mkono kichwani muombe, siwezi. Kufagia kanisani, njoo kanisa, kiuno kinagonga hapa, siwezi. Yaani umeona hiyo vituko? Jamani, mnaona hivyo vituko? Sasa huyu Mkristo huyo unaona sio wa Yesu. Kwa sababu Yesu anaweka roho ya kuweza mambo. Unakuwa hiari tu unajiachia. Wanasema siku 3 kufunga, na mimi naingia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sasa mchukue mtu aliyeacha kula kwa kukosa chakula na hana kumsaidia siku 3, wakuleta na wewe unakuta umenawiri. Biblia inasema afya yako imechanua safi. Alafu mwenzako wanazoa mataifa. Wanafanyaje? Oi kabisa. Oi. Watu wa sisi tunaweza kuishi bila kuvuta sigara. Kweli sio kweli? Eh? Unaweza kuishi kwa kula ugali bila kutafuta pombe na mengineyo mengi. Wengine hawezi. Hatuwezi sisi, pamoja tuna dini yetu kubwa. Tuko humu tunasali ya mambo yenu hatu. Maombi tu hapa anafanya ni wanatoka? Ujue tayari hapo hamna kitu. Na mwingine akija hapa yuko tu hivi. Hata sauti ufanye nini? Huisikii. Ujue huyo hawezi. Lakini wengine wanasema, naweza katika jina la Yesu. Hata kama niko peke yake. Sasa mwingine, mchungaji uko wapi? Mchungaji hapa nyumbani vimefungukana, nenda babani. Vimefungukana. Mchungaji fanya haraka, eti huko tumeweka mlokoni. Jamani, mpe mkono mwenzako mwambie hali yako hii leo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jamani kweli. Jaribu kufikiri, yaani jaribu tu kufikiri. Ila umpe kuimba, umpe kufanya kitu kingine hapa, kutoa hotuba nyingine utapenda. Lakini sikiliza pepo ifunge hapa. Unashangaa tu wakimvutavuta tena tushike, akishika hivi anapigia sasa. Tena likiombea likafika dakika 5, rohoni mwao wote wanaingia kwamba hatufanyi nini? Yaani tunakukemea ikifika dakika 5 mbele bado inajichaji roho kwamba bado tunafanyaje? Tunaweza. Tunaendelea kukemea. Ikifika dakika 10 hajafunguliwa, sisi kuchaza ndo inapamba wote kwamba sasa tunaweza. Amen. Mpaka anafunguliwa. Piga makofi kwa Yesu. Umeona sasa kanisa linapopoteza ile roho za kimungu, bali tutabaki wanadini. Bali baki pambio kama unaweza yote Mungu. Kama Mungu anaweza yote, na sisi tunaweza
yote.
Kwa hiyo huu ndio umuhimu wa hii roho, nimefafanua vya kutosha kwamba kama Mungu anaweza kuishi maisha matakatifu, sisi tunaweza kuishi maisha matakatifu. Kama Mungu anaweza kutoa, sisi tunaweza kufanya nini? Kutoa. Kama Mungu anabariki, sisi tunaweza kufanya nini? Kubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani huwezi kubariki? Kama Mungu anaonya, basi sisi tunaweza kufanya nini? Kuonya. Ninaweza mambo yote. Sasa hatutaki kusikia tena mwingine tukimkabidhi hata kitu kingine anatetemeka. Ukienda kushuhudia huko nje kwa siwezi mimi. Sasa wainjilisti, yaani kushuhudia ni kazi ya kanisa zima. Kwani bora kuongea unaweza. Tena mtu mwingine anaweza asubuhi mpaka saa ngapi? Mpaka jioni.
Anamwambia ndugu yangu tata, subiri na hapa nikuongezee kusema. Subiri hii nikuongezee kusema. Lakini mwambie tena ahubiri, anashindwaje? Kwani wewe hujui kusema Yesu? Tunafunika tu hivi hata Biblia hata kama hujui kusoma, unaweka tu pembeni hivi. Yule mama wa Duru mchungaji hakwenda shule darasa hata hivi. Sio mchungaji. Anaweza hawezi? Kwani ni yeye anayefanya? Hii ni Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Roho wake anatenda kazi. Sasa mnaweza nini? Tunaweza. Tuwe roho ya kuweza. Sijui kama hapo wafafanua kwa dakika zote karibia zimeisha. Unanipata vizuri? Sasa ukiangalia hiyo naweza mambo yote katika yale tia nguvu mmesoma, angalia kama kuna reference yake itakupa maandiko mengi. Check kwenye Biblia yako. Wafilipi 4 ngapi? Angalia chini ya Biblia yako pale utaona kuna reference nyingi. Ukiona taja watu wachukue. Kwa kweli tunatakiwa kuweza.
Wakorintho wa pili 12:10.
Andika pale. Wakorintho wa pili 12:10.
Na Timotheo wa pili
Timotheo ya pili
4:17.
4:17. Taja tena, simama watajie watu maana umehubiri.
Wakorintho wa pili sura ya 12 na ule mstari wa 10.
Sawa?
Na Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 17.
Haya, msomaji tusomea maandiko. Rudie tena, rudie. Roho ya kuweza.
Wakorintho wa pili sura ya 12 na ule mstari wa 10. Na Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 17.
Haya, umeona kutoka kwenye sura mstari wa 13 eh? Haya. Msomaji pale asome. Roho ya kuweza. Ya uweza. Oh. Haya, nani jini hayupo leo na nani vijana mama wote. Hata Salome anaweza kusoma. Soma tu kama amefika au hajashika kitabu. Haya, mwingine Biblia inasemaje?
Wakorintho wa pili na ile sura ya 12 na ule mstari wa 10 nasema. Wa 10 unasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli
Vizuri.
Na misiba.
Msiba.
Na hata na shida.
Anza na shida.
Kwa ajili ya Kristo.
Sawa.
Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Yaani ina maana, sikiliza, maisha ya mtu yana changamoto nyingi. Utakutana na misiba, utakutana na ufezuri, utakutana na nini. Sasa utashangaa. Sijui mnaelewa jamani? Hiyo Biblia inafafanua kwamba hii roho ya uweza ndiyo inakusaidia wewe, maana utakutana na mambo mengi, sio tambarare tu. Yaani sio tambarare tu. Mahali popote sasa napendezwa na misiba, napendezwa na ufezuri. Unaweza kufanyiwa ufezuri. Je, umefanyiwa ufezuri? Unayo roho ya Mungu ya kuweza? Wakati mwingine unaweza kukutana na jambo mpaka ukajiuliza, kwani hili kumbe na mimi lilipasa linikute pamoja niokoke? Lilipasa likukute. Unaweza. Mwingine anagairi. Mwingine alijifungua mjukuu, nani, mama mmoja wa imani, mtoto wake wa kike. Hii imani bwana inatakiwa uwe una roho tofauti za kimungu. Wakati anakuza mabinti zake ana Yesu. Binti zake wamekuwa wakapata, mmoja akapata ujauzito, akajifungua mtoto akawa na matatizo. Basi bibi huyu imani katindika. Anamuona mjukuu ana matatizo. Beba mjukuu kwenda kwa mganga wa nini? Kienyeji. Enda kwa mganga wa kienyeji. Rudi. Hayo hii roho imepata wapi? Umekutana tu na hii problem ya mjukuu basi ndio muone Yesu, sio? Lakini unapaswa uweze pamoja na changamoto hii, lakini wewe na Bwana wako mwendo unaonyesha sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Pamoja na udhaifu hapa, pamoja na changamoto hapa, pamoja na shida hii hapa, pamoja na jambo hili, hili isiwe sababu wakati Misiba, shida, uchi, njaa, nini, nini, magonjwa, nini, hayawezi kunitenga na Yesu. Sasa unatakiwa ukitaka kuona mtu amekuwa kiroho, ajipime amepitia kwenye mambo gani na alikuwa na msimamo gani. Ndio unajipima tu hivi. Kwa kweli hata sasa nimetembea vizuri na Yesu. Nilipita katika lile, kumbe bado nimesimama. Nilipita katika lile nimesimama. Nilipita katika lile nimesimama. Nilipita katika lile nimesimama. Kama vile Ayubu. Yule mama wa Ayubu aliweza au hakuweza? Alishindwa, roho ya kuweza ilifanya nini? Ipungua kama alikuwa nayo, sasa ilifika mahali ikagonda ikawa imeisha. Lakini mwanaume alikuwa na roho ile ya uwezo. Na alikiri akasema, jamani, hata kama huu mwili basi utaoza utapita, mimi nitamwona nani? Bwana. Lakini akakiri, mimi pamoja na hivi ninafahamu kabisa. Unaona hii roho ya ufahamu. Nafahamu kabisa kwamba mtetezi wangu yu hai. Iko siku atasimama anitetee. Bwana hakufanya hivi? Alifanya. Yaani sisi ni vitu sisi tuliookoka sasa ni watu wa namna ya tofauti. Mwambie wenzako, mimi namna ya tofauti sana. Na Mungu anashangaa, anasema ni jambo la kutisha Mungu akiona mtu anaanguka mikononi mwake. Yaani wewe mtu wa ajabu unatisha. Si unajua mfumo tu wa dunia na wazazi tulikozaliwa, pakitokea tu shida kidogo, mtu anakufa, watu wanaenda kwa mganga kienyeji kuangalia kafakafaji, si ndio? Wanarudi huko wameshajipakia mambo mengine kafakafaji. Mjusi akiingia ndani ya nyumba zinachukuliwa mtama kwenye kibuyu, anaenda kuangalia. Kiona akili zinataka kubiribuka kwamba uwezi, unarudi kwamba sio mimi ninayeweza, bali ni Roho wa Mungu ndani mwangu wa kuniwezesha. Si imeisha hiyo? Jamani, Bwana asifiwe. Umepewa kazi ngumu na Bwana Mungu. Mimi Bwana, mimi kwa kweli naona kama nisingeweza, lakini kwa sababu ni ya Mungu. Si hatutaki hata mtu mpaka mwingine agaragara alie. Tunamwambia wewe ni mzee wa kanisa, huyu anaanza kugaragara. Unagaragara nini? Unagaragara nini? Yaani humu hatutaki kusikia hata mtu anasema, yaani najihuzuru, nafasi mlionipa najihuzuru, nimeichoka. Utakuwa na roho mbaya. Sasa ukianza kujiuzuru utakuja kujiuzuru na ndoa. Unashangaa sema na ndoa nimeshajiuzuru hapa sasa. Tabia mbaya. Tunaweza. Amen. Unajua, sikiliza, kufunga asubuhi mpaka jioni. Kama amekwambia jitahidi uweze. Asubuhi mpaka nini? Utakuwa na roho nini? Nzuri. Lakini unaonaje ukifunga asubuhi mpaka saa 6 umekula? Na sikiliza vizuri. Ukifika asubuhi, umefunga asubuhi, ikifika saa 9 umefanya nini? Umekula wewe. Wewe unataka kujipalilia marome? Ng'ang'ana na wewe uweze. Ufike pale wote anafanya nafungua na unafungua. Hapo umefanya jambo zuri. Haya. Naweza kulifafanua neno, naweza kusoma neno, naweza kuishi neno, naweza. Wewe ila baba nani, baba mama nani, ninaondoka hapa. Naona utafanya kazi mama yangu leo muda. Siwezi. Siwezi. Alafu muokoke. Huyu mtu hajakutuma uchinje mtu. Jamani, tuelewe matumizi ya hii roho na jinsi inavyofanya kazi. Bwana siwasifiwe sana. Baba wa nyumba anatuma kazi. Mama wa nyumba anatuma binti yake au kijana wake kama huyu kazi. Na wewe unapaka kanisani hapa, nimeokoka huko CGM, WWI, sijui wa baba. Alafu anasema sifanye nini? Anaweza kutoa mtu mwingine. Ukiona mtu anatapika maneno ya mambo ya kanisani, siwezi, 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 elewa huyu bado ana matatizo rohoni mwake kwenye kipengele hicho. Tuhitimishe kwa kusema hivi. Manake hapa pakisema kitu tunafanya nini? Hamna semaji. Ili mradi kiko kwenye mpango wa nani? Wa Mungu, tunaweza. Hamna shida baba, chat. Kwa nini ushinde? Naweza. Sasa mtu ati utakuja kutia aibu.
Unaweza kuja kuchaguliwa, sikiliza, hii ni kazi ya Mungu. Unaweza kuchaguliwa ukaenda, kwa mfano humu si kuna viongozi wa mama, wa mama viongozi mpo, viongozi wa baba si mpo, si viongozi wa CGM mko humu, si ndio? Sasa kuna vikao vile wanaitishaga majimbo, wenye viti wote na meza zao. Kwa mfano ya CGM hapa ipo, hebu wa CGM inukeni. Kiongozi wa Christ Gospel Messengers, pite hapa. Huyo hapa, mpige makofi. Pite huku huku. Wenzako wako wapi? Na kama tuna wana CGM viongozi ambao hawezi kuja kwenye mkesha, hawezi kuja kanisani muda wote. Huyo sasa naye inakuwa si sawa. Kijana lazima awe anaweza. Semeni amen.
Amen.
Hebu viti tuweke viongozi wengine. Karibuni hapa. Kiongozi asiyeweza la gani? Sasa unafika kule, kwa mfano ana na wenzake wamefika kwenye kikao. Kikao kinaanza kupanga, labda apanga bajeti. Kuna mkutano wa vijana unakuja mwezi unaokuja. Kwa hiyo kila tawi na mahali pamoja wanamwambia mwenyekiti huyu. Wewe mwenyekiti, kila tawi ukakusanyishe kwenye tawi la Msalato shilingi 50,000. Utaleta baada ya miezi miwili au mmoja, hakikisheni mmeleta. Unaanza mwenyekiti au mkurugenzi, mkurugenzi, kwenye tawi letu pale hatuwezi 50, tunaweza 10. Umeona hiyo roho? Usije ukanyosha hiyo mwanangu. Wewe akisema hapo nyamaza kimya. Njoo huku useme matokeo yatasema wapi? Kama zitatosha peleka zote. Zikifika 50 peleka, zikipungua peleka hizo vile ulizofanya nini? Kuliko sasa mkurugenzi mnapangaje bwana? Kwani hamwangalii? Mimi tawi langu la Msalato bwana sitaweza. Ndio mimi nimekuja na mwenyekiti nasema hapa. Hiyo tawi natakia baraka, natakia laana. Hawezi yeye mwenyekiti, lakini wengine tunaweza. Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo siku zote wewe wakisema sema amen. Amen. Yaani pale kwenye kikao sema amina. Usianze. Mpaka wajumbe wengine wenzako wamefunzwa na roho za kuweza. Yaani wanapopanga pale mbinu za kichwani imecheza kwamba nikifika pale vijana wale nitapeleka wakafanye shughuli ile, tukilipa ile pesa yote tunaleta. Mwenzako alishamaliza, kapata na ufahamu kwa jinsi ya kufanya hilo jambo. Wewe unaanza kusema mwingine, mimi usifanye hivi. Ndio kaka. Wewe mpaka na wamama huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na baba hivi. Tunaweza kweli? Kikao kizima wanakushangaa kwenye harusi. Unaona kabisa mchango umepangwa 20,000. Hadi 20 nanyosha. Mngepunguza ile 15 jamani. Hatuwezi. Hivi kweli ya mwezi. Wametuambia hapa mima kila mtu 10 tu na 400 kwa mwaka. Wengine tunakaa Januari mpaka Disemba hatujatoa hii. Haki ya Mungu kama hujatoa hiyo sasa kweli pepo likija ndio unaweza. Jamani, jaribu jipima kama nimekuwa na roho ya kutokuweza kutoa hiyo, je, pepo likija? Na pepo nalo lina tabia hili, naangalia huyu anawezaga mambo, kama hawezi mtashinda naye. Sasa wewe mwenyewe bwana hawezi. Kwanza ina mbinu likisha kwa jina Yesu toka na kutolea maji. Nikishakufanyia hivyo wewe ishara moyoni imekita kwamba hapa bwana angekuwepo na mimi labda hapa angelitoa, maana unaanza kutetemeka. Unamtafuta eti anayeweza. Wote tumepewa jina moja tusema amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Nyingine maarifa, si ndio? Si roho ya maarifa. Roho tena yule anayemsikiliza ndo analala za maana ile iko vizuri sayansi. Kama nasema hivi, hekima inahitajika sana, maarifa yanahitajika sana. Kuna matatizo utakutana nayo yatataka kuchanganya na akili yako. Oh, huyu Wa maarifa atakusaidia kupata maarifa cha nifanye nini, mbinu mpya ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Nini jamaa, kuwa na nini? Maarifa. Yaani hata mtu hana jambo mbinu mpya katika hata kumcha Mungu. Alivyoimba juzi na anaimba na leo hivyo hivyo, alivyoimba hivyo. Na Biblia inasema tunakuwa kutoka imani hadi imani, utukufu hadi nini? Utukufu. Maarifa. Tunamwabudu Mungu kwa imani pamoja na maarifa. Tunatenda kazi ya Mungu pamoja na maarifa. Tunaweka maarifa ya kimungu ndani. Roho maarifa anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho pale, kumcha nani? Kumcha Mungu ni roho. Kumcha Mungu ni roho. Yaani usifikiri hii swala uliokuja asubuhi, ulikuja jana au maisha hayo unayoishi ndivyo. Hivi kwa nini watu wengine unaona watu wanaenda kuabudu asubuhi tu masaa mawili au moja wakitawanyika, wako kwenye mambo mengine, lakini sio kwa Mungu. Hapa kuna watu mnatia moyo pamoja na majukumu yenu mengi, lakini mmebakiziwa roho ya kumcha nani? Mungu. Kila jambo unaweka mahali pake, kwamba yes, hii ni time ya kazi, kazi pa. Hii ni time ya Bwana, Bwana pa. Hii ndio maarifa. Unapanga vitu vyako systematically, vinakaa vizuri. Huyu ni mtu wa imani, ana maarifa. Hata Yesu Kristo ndio Bwana wa maarifa. Sema amen. Kumcha Mungu ni roho. Ukiletea mchezo inatoka, ikitoka utamcha Mungu vyovyote. Sijui tunaelewana jamani?
Amen.
Nani anaelewa, anajua kwamba kumbe hii hali ya mimi kumcha Mungu hii ni roho. Nikiipalilia ikakaa itastawi, itaendelea. Ukilegeza kidogo ikadumu, wanasema kudumu, kufanyaje? Yale mahindi ya waga yanafanyaje na wadudu? Kibunguliwa inakuwa inakose roho ya kumcha Mungu inakosekana. Unakuwa hamna sasa. Ndio unaweza kukuta mtu anafarakana na imani, mtu anafarakana na wapendwa wenzake, mtu anafarakana na mahali pa kanisani. Yaani yeye anaona kukaa vigengeni na mitaani ni bora kuliko kukaa kanisani. Huenda alikuwa mhubiri, huenda alikuwa mama wa kwaya, huenda alikuwa ni nani, roho ya kumcha Mungu imekwisha, basi anakaa nyumbani. Unaupenda Ukristo kama huo? Unaupenda Ukristo kama huo? Utumishi kama huo? Dunia inashangaa, majirani wanashangaa, watu wanashangaa. Cha msingi kwamba roho wa kumcha Mungu, kama ninavyobeba Biblia nyumbani, naenda kanisani, wananiona. Dumisha hiyo. Bwana sifiwe sana. Hiyo ni nini? Ni roho. Sisi tunaelewana? Hiyo ni nguvu fulani ya kimungu ndani mwako, ndio inayotenda kazi hiyo. Unaweza kuvumilia asubuhi mpaka jioni hujasema neno lolote juu ya Mungu. Una hofu ya Mungu, unamfurahia Mungu. Kuna mtu mwingine mwambia ufanye hivi, yaani mimi nisiseme sana, nyinyi wenyewe si mnaona. Chunguza, jaribu kila roho, tazama. Lakini walio wa Kristo wanachapa zile zile za Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Wamevaa Yesu, wana roho ya kumcha Mungu, yuwamcha Mungu. Haijalishi ni wakati wa njaa, haijalishi ni wakati wa neema, haijalishi uko peke yake nyumbani, haijalishi ukoje, haijalishi ana baraka za namna gani, lakini anamcha Mungu. Mwingine vikipungua vitu nyumbani mwake, kumcha Mungu kunapungua.
Mchungaji kama mchungaji anayechunga kama hapa, mwingine sasa, hapa naona wito umeisha. Wito umeisha. Mwingine akasema alipoona kanisa moja mchungaji yule ameondoka pale, alafu lipo lina watu wengi, na la kwake sijui kama ilikuwa na watu wengi, ilikuwa na watu, nilifika la kwake na watu wengi sana. Akaambia uongozi, bwana, najisikia wito umeisha. Wito wazee huko huko kule alipotoka mchungaji, wito naona kama unataka kule. Huo ni wito au tafuta nini? Sasa si afadhali ufe tu. Yaani mchungaji kishafika hapo, afadhali ufe tu. Bwana alete kifo ufe. Basi katika kuweke kwenye box nzuri kama ataweka, aweke na vyuma vyuma, kuimbie tenzi wakuzike, inakuwa ni afadhali. Akasema hapa wito umeishi. Viongozi vikao vidogo vidogo, naomba vipi kule, vipi kule, vipi kule. Akasema, hamna shida kule, hamna mtwende. Wakampeleka. Alipofika wale wakampokea. Watakatifu wa huko wakampokea. Wakampangishia nyumba nzuri. Ina fence imezunguka hiyo nyumba. Anakaa mle tiles kama hizo madhabahuni mpaka kote chooni wapi. Akasema hapa wito umestawi. Hakujua ya Mungu sio mtu. Akafanya kazi. Anasema ukitaka kumjua mtu kaa naye. Kama utakaa naye haka. Sasa walipokuwa wanakaa ndo wakajuana. Ikaletea tafrani kubwa. Ilibidi tena pale wamteme. Walimtema. Siku naenda kumtembelea namkuta ile kanisa kaacha, ana lingine ndio wanafungua pale. Kizia kikosi kutoka makao makuu cha jeshi lao kuja kuwahoji swali moja tu, Yesu au kazi? Wokovu wenu au kazi? Mama mmoja akasema, jamani, mimi huyo Yesu basi, mimi nataka kazi. Kuna njemba zikasimama zikasema, jamani, mimi wokovu na huyu Yesu nataka, na kazi nafanya nini? Majibu yote mangapi? Yote mimi sehemu ya maisha yangu. Kwa bwana, siku nyingine basi msifanye huko bwana. Simjue sheria za kijeshi, wakukumbusha. Basi endeleeni. Yule aliyotamka maneno yake amekataa roho ya kumcha Mungu. Mwanamke, si wanawake mnapendeza, si ndio? Amependeza yani vizuri na uniform yake ya kikazi. Bwana akasema unanikana mimi mbele ya watu. Akamletea ugonjwa. Ugonjwa ukaanza kumpekecha. Tuone na kwenye kazi uliosema unaenda. Tujue kujibu vitu. Ugonjwa ukampekecha. Nyama za tumboni zikaporomoka. Nyama za nyuma zikaporomoka. Baadaye anaanza kufanana na hii Nike. Wakimvisha nguo kama vile ametundika kwenye mti, zinakauka. Akiamka nikamkuta siku moja amevaa ile gauni zile sketi ya jeshi. Miguu ya mtu humu ni lazima iwe muscles hizi ziwe ziko zimekaa vizuri. Sasa nakuta zimekaa zimenyoka kama nani? Maana mama kiatu amechomeka, utafikiri tena kimekuwa oversize, kizidi kikubwa zaidi. Anatembea. Sasa kile kinatokea, nyama zile za urembo zinaisha. Inakuja kitu kingine wagogo wanasema kidasole. Ni kama kidasole hivi. Mimba si mimba, tumbo si nini, kama mgonjwa wa mgonjwa la nini? La mgonjwa wa maini, ini, mgonjwa wa ini. Yaani kinaenda hiki kinaitwa kigogo nini? Salome, mbona wewe usemi? Kidasole ni kitu kinachoonekana kinaenda tu, halafu ndio afya yenyewe imechoka, lakini kuna kitu kinafanya nini? Kinakuja mbele. Akawa hivyo mwanamke yule. Ili kwa kazini tutafurahia mtu wa namna hiyo kuja kazini.
Hiyo hata saruti utasaruti. Wale wanasimama sometime wanyoke wakae kama mstari hivi. Kidasuri kimetangulia, mtu mwenye miguu inachechema, afya haina, hata akifanyia wenzake kugeuka mwenyewe tabu. Naona alimpumzisha, baadaye kufa. Ile iliyosimama minjemba ndio ile kina mzee Nasani wako pale, ndio inapigia Bwana Yesu makofi. Wale waliosimama ni wale baba mkwe akina Mpuguru, wa mzee Mpuguru wako Mpwapwa wanamtumikia Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Wanasimama watu. Ingine akatetemeka. Usifurahishe ulimwengu. Kumcha Mungu ni roho, ikipotea kuipata ni kazi. Ni nini? Kumcha Mungu ni nini? Bwana ameiweka. Wengine sio wacha Mungu. Ukuona juzi hapa alikuja wadada wengine wazuri kabisa, wanatoka warembo, wametoka hapa kwenye bai, wakaweko pale, wakakaa, wakapiga na makofi pamoja na sisi. Nani aliwaona? Ilikuwa wewe wote mliwaona eh? Wanapiga pale, wanapiga makofi. Wakakaa, sifa ikaendelea, wakaendelea. Yaani ni wazuri wameumbika. Wakakaa pale. Baada ya pale tulivyokuwa tunaendelea wakatoka hivi. Mimi na mimi nikatokea mlango nikakutana nao hapa. Wakasema, "Baba, mbona mmetoka?" Tutakuja Jumapili. Sijui ndio ya leo au ndio hivi wiki ndio hii au ilipita. Wakasema tutakuja Jumapili. Jumapili hawajaja. Yule juzi, si juzi au jana alikuja hapa kutaka kuchota maji. Ameweka nyimbo za kwaya kwenye simu yake mtindo mzima. Jiulize. Hawezi kuja mdada kama hakuwahi kuwa na roho ya kumcha Mungu humu. Mnajua wenyewe namba zao. Lakini kuna mmoja pale yamkini alikuwa na Yesu. Alijua Yesu ni nani, alikuwa na roho ya kumcha Mungu, akafanya mchezo, roho akafanya nini? Akatoka. Zimeingia roho zingine. Lakini sasa anakumbuka uzuri wa kwa nani? Kwa Yesu. Ndio kamkokota kwa sasa. Baba, ngoja tutakuja Jumapili hapa tutafukuzwa kazi baba. Tutafukuzwa. Nikasema huko bae, tutafukuzwa kazi hapa tuliiba tu kidogo. Ina maana yule kuna ule ka roho fulani anajua ukweli. Kamkokota mwenzake wameacha na baribosha watu kaja hapa wameabudu kaona tena kikao tukafukuza tena kaenda. Simu zenyewe anapiga tu nyimbo za nini? Hizo ni roho na usiige mtu. Mimi nakwambia kabisa katika maisha ya usiige. Usije ukatangaza kukutana na baba hapa, mwingine sio anafanya ndaiga. Tunza hali yako. Tunza ufahamu wako. Tunza maarifa yako. Tunze vile ambavyo upo wewe. Amen. Mche Mungu. Ukuta kila amenyosha miguu, labda alisitafu. Mnarudia tena. Mnarudia tena kanisani. Haya. Mimi ninatengeneza mahigu yangu hapa. Mwache na mahigu yake. Mahigu ni aina ya maboga. Labda anachemba chemba, achana naye. Usiige. Roho alishatoka huko. Yaani wewe anakutia moto, nile haraka hapo niende. Unajisikia vizuri kuja nyumbani mwa Mungu siku zote. Unajisikia vizuri kuendelea. Unajisikia vizuri. Hizo ni roho. Kwa hiyo jamani, Mungu atusaidie tuzitunze roho za Mungu ndani mwetu na tufanane na Yesu. Amen. Amen. Kuna mtu ana swali? Ana swali mtu? Haya. Saa 11 hiyo na dakika 40. Swali kwa Patrick, uliza baba yangu.
Asante mchungaji.
Mdogo mtu amejizira wiki. Wewe unajizira kashifa tu ndogo ya Watanzania hapo unajizira wiki. Sijui tu nini unasema tu hivi. Sijui nini watu mpaka wanashangaa, lakini Bwana anakusudi. Wengine ninyi ndo zimeenea zote. Anayesema zimeenea weke mkono wake kifuani kwake. Weka mkono kifuani kwako zilizoenea. Weka tu. Usienda, yaani mtu ajipambanue. Unajua shida ni mtu lazima ajipambanue.
Zimeenea, weke mkono kifuani. Hazijaenea, pita huku mbele tuombe. Tupite mbele hapa tuombe. Wala hii ni mahitaji, ni mahitaji kabisa. Unaonaje kama utakuwa unaweza mambo yote? Si raha. Unaonaje kama utakuwa wewe mtu una maarifa, mambo yako ya kimaarifa? Tukasema matokeo yake ni nini? Pendavyo Bwana Mungu. Bwana Mungu, mimi nakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Tuko hapa tunataka imani zetu ziwe imani kama ya Yesu Kristo mwenyewe. Tuko hapa maisha yako yawe na macho kama hivyo, moyo ni kama macho ya kuona. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, umesema neno lako ni amini na kweli. Unawatafuta wenye hekima, Bwana, unawatafuta wenye maarifa, unawatafuta watu wenye roho ya kukucha wewe, unatafuta watu wenye roho ya shauri, unatafuta watu wa roho hizi zako Mungu, maana Bwana unataka watu wakuvae wewe Kristo. Sante Bwana kwa neno lako la uzima. Watu hawa Mungu waliopita katika madhabahu hii, kupitia masikio yao ya kawaida, Bwana wamesikia neno lako, wanaamini sasa kwamba kwako roho hizi zinapatikana. Wengine wamepungua nyingine, lakini wengine wanazo, wanataka ziamke zitende kazi. Bwana Baba, kwa kuwa neno lako limekuwepo kusema nasi, neno lako ndio uzima, neno lako ndio nguvu ya mtu huyu. Katika jina lake Yesu Kristo hai, ninapokwenda kuweka mikono juu ya watu wako hawa, ee Bwana, madhihirisho makubwa ya roho zako Mungu yakakae pamoja nao, waweze mambo yote Bwana majeshi, katika jina lake Yesu Kristo hai. Ee Mungu Baba usikiaye toka mbinguni, wavishe uwezo Mungu, wavishe nguvu, wavishe tabia hizo zinazotawaliwa na wewe Bwana siku zote za maisha yake. Baba huyu amekuwa mwazi yeye pekee mbele zako. Katika jina la Yesu namweka wa kwanza kwako Mungu. Ee Bwana, apokee nguvu za roho za kuwezesha katika roho hizi muhimu kwenye maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo hai, pokea nguvu za Mungu. Pokea roho wa Mungu ndani mwako. Pokea roho ya hekima ndani mwako. Pokea roho ya shauri, ya uwezo, ya kumcha Mungu siku zako za kuishi katika dunia hii. Bwana, zikatende kazi sasa kwa jina la Yesu Kristo kwa mtumishi wako. Mungu wa mbingu na nchi, wengine wengi weke mikono kifuani. Mungu wa mbingu na nchi, Neno lako kwa mwanamke huyu, na Roho wako Mtakatifu akae ndani, hekima, uwezo na ya kukuza wewe Bwana iendelee sana. Kwa jina la Yesu, pokea kwa Bwana roho njema za kimungu zikae pamoja na maisha yako kwa jina lake Yesu Kristo hai. Baba Mungu, unaliangalia neno ukalitimiza. Sante kwa ajili ya mama huyu, na kusihi umjaze uwezo, nguvu, itawale tabia njema ndani mwake, ili kubadilisha kutoka kwenye kushindwa siku zote, kutoka katika hali ya kutokuweza, akaweze sasa katika yote yatakayotokea mbele yake, na asimame salama. Uliomjaza hekima Sulemani, ulijaza uweza kwa Paulo, jaza kwa huyu naye Bwana majeshi, kwa jina la Yesu, atakapopita katika magumu, roho zako Bwana zenye nguvu ya ajabu zimsaidie Bwana majeshi, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana na uwezo wa Mungu kae na maisha yako. Pokea roho njema za Mungu kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea sasa. Bwana Mungu uishiye milele, namweka huyu mikononi mwako Mfalme, ana taji nzuri, roho nzuri za Mungu ndani mwake, zitende kazi katika jina la Yesu, zitende kazi roho za Mungu ndani mwake katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Roho wa Bwana, roho wa kumcha Mungu, roho wa uwezo wa shauri na nyinginezo njema zikae na maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai Mwokozi. Roho njema za Mungu zitamalaki katika maisha yake kwa jina la Yesu, kwa maana natamani kuishi kwa ushindi na hata kuingia katika ufalme wako Mungu, katika jina la Yesu Mwokozi. Vivyo hivyo kwa mwanamke huyu apokee nguvu za Roho wako Bwana kwenye maisha yake, naam, zikatende kazi katika jina la Yesu Kristo hai. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, mama huyo apokee kutoka kwako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, roho hizi tulizozinena hapa zikae katika maisha ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Roho za Mungu zikae kwa wingi na kutenda kazi ndani mwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo hai, pokea kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, pokea roho za Mungu ziletazo manufaa katika moyo na maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu hakika hata sasa umeithibitisha roho yako mwanamke huyu. Endelea Bwana kuikuza na kuziachilia kwa wingi kwa utendaji wake. Bwana majeshi Mwokozi, katika jina la Yesu, apaye watu wote kwa ukarimu, ukarimu mama huyu, roho njema zako Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, apokee Roho wa Mungu ndani mwake kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, apokee roho za Mungu ndani mwake katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Mungu akujaze roho ya kumcha Mungu, ya uwezo, ya shauri, kwa jina la Yesu, ya hekima siku zote za maisha yako. Baba Mungu, twakurudishia sifa. Mtu mmoja apokee roho njema ndani mwake, ajae Roho Mtakatifu anapokuwa katika ibada zake, ajae Roho Mtakatifu anapokuwa katika kusifu, ajae Roho Mtakatifu anapokuwa katika kutafakari, na sambamba na hiyo roho ya hekima iwe ndani mwake, ufahamu iwe ndani mwake, roho ya uwezo, maarifa ya kucha wewe Mungu, katika jina la Mungu Baba zikae nasi na tuone utendaji wake kazi. Na kushukuru Mungu hivi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mungu atubariki sana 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 sana. Tumefika mwisho.
Na sasa tunaweza kwenda nyumbani wote. Amen. Safari njema, Bwana watangulie nyumbani.
Mungu awabariki.
Kwaya ya ushirikiano tubaki.